Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa kweli. Ah, wewe mimi napotea dada yangu, utazama wewe unachukua kama mshamba. Ah, huu mtaa wenu bwana unanichanganya changanya kidogo, sasa sijui maki bati zinafanana, nyumba zenyewe zinafanana fanana, vyoo vinafanana fanana, basi ni mtihani mtupu. Kuna mlangi rangi hapa wenyewe wanataka wakuwekea umeme ule juu, wakuwekea nyaya. Mstimu. Haina shida. Wewe usitumie watoto, watoto waache wenye chai, na mimi yangu niachie chai yangu, na mimi niachie, waache usiwasumbue. Nikute chai dada yangu wali na kuku. Waache usiwasumbue watoto, waache wapumzike kidogo, usiwasumbue. Mimi napajua vizuri hapo nyumbani. Aya, haina shida. Aya, sawa, haina shida. Mimi nitafika hapo muda si mrefu. Aya, sawa. Aya, sawa. Wewe. Sogea. Haujambo lakini.
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Sasa mimi ni mgeni wa mtaa huu. Wewe ni mwenyeji wa mtaa?
Ndiyo, mimi ni mwenyeji.
Kweli? Okay. Nilikuwa namuulizia Mama Molini, Mama Molini. Nitampata wapi katika mtaa huu?
Mama Mori ni ukoje ukoje hivi, yani ukoje ukoje?
Ni mweupe mweupe kidogo hivi alafu ana kakidoti kwenye mdomo.
Naweza nikakupeleka.
Eh?
Twende nikupeleke.
Unapafahamu vizuri?
Eh, napafahamu.
Kweli? Okay, sawa. Twende.
Karibu, karibu.
Karibu.
Asante! Dada!
Karibu.
Asante.
Karibu. Sogeza begi hapo.
Asante.
Ingiza begi ndani.
Hey, salamu alaykum.
Wa alaikum salam Kaifa.
Alhamdulillah.
Karibu sana wa.
Asante sana.
Karibu tukae.
Bana hongera sana. Na sio ulijifungua.
Nimejifungua na miezi miwili sasa.
Hongera sana. Sasa asante.
Asante.
Nashukuru Mungu akujalie. Unaweza kuondoka. Huyu ndo amenileta hapa, amenielekeza.
Umekutana naye wapi huyu?
Huko nyuma huko.
Mjomba wako huyu.
Kwa ni anko. Anko. Haya, tukae chini. Habari za hapa?
Salama za huko.
Alhamdulillah.
Baba anasemaje?
Baba kwa kweli hajambo.
Mama naye.
Hajambo.
Karibu sana kakaangu.
Asante sana, asante sana.
Jamani, karibu sana.
Asante dada yangu.
Karibu sana.
Asante dada yangu, asante. Bwana. Hongera.
Asante.
Ni wewe dada kwamba umejifungua mtoto.
Ndio nimejifungua.
Jina lake nani?
Jina lake anaitwa Mudasri.
Mudasri.
Ya haya.
Mchezaji wa Yanga. Na huyu.
Huyo naye mjomba.
Mjomba na huyu. Jina lake naye?
Huyo jina lake anaitwa Farida.
Farida. Mbona kama kiumeume hivi?
Ana. Hamna, kafanana na baba yake huyo.
Na baba yake. Ilo bichwa limenitisha, ilo bichwa limenitisha.
Baba yake huyo.
Huo mbichwa.
Huyo.
Umekaa kiajabu ajabu.
Baba yake.
Umenitisha jina dada yangu. Sema nini? Unazaazaa ovyo kama mbwa. Kwa nini dada yangu?
Kaka na wewe. Sasa hujui kama watoto ndio wanatusaidia baadaye haya hawa.
Wapi dada yangu? Hawa hamna lolote. Ini hawa watakumaliza bajeti kwenye chakula hawa.
Hapana, sio kweli.
Hawa kwa siku wanakula kilo 2 kilo 3, uone kama watakuharibia maisha.
Sio kweli, kinachopatikana kidogo kikubwa tunakula hicho hicho.
Eh? Dada yangu nakutania bwana. Unajua bwana, watoto wakizidi katika nyumba, hata kwenye bajeti ya chakula inakuwa ni lazima iwe kubwa kidogo.
Kweli.
Watakula chakula kitaisha.
Hata kama hivyo kinachopatikana hicho hicho tunakula, kidogo kikubwa tunakula.
Okay, sawa. Sasa dada yangu, nashukuru sana. Nashukuru umenipokea salama. Lakini kama ulivyoona nimekuja na mizigo hapa. Kikweli kule kijijini maisha magumu sana dada yangu. Kwa maana hiyo ni kwamba hapa ndo nimehamia mazima. Ndo nimehamia.
Sawa, sasa
Sasa ndo sitaki mimi hiyo. Hiyo ndo sitaki mimi hiyo. Molini. Ndani nikapumzike. Sawa eh? Mjomba. Eh? Nikapumzike sawa?
Twende.
Eh? Okay sawa. Sasa baadaye upike ubwabwa na kuku. Baadaye ubwabwa na kuku. Kuku wa Kiswahili yule alokomaa. Story. Unajua siku atulage wali.
Maharage.
Atulage wali, tunakulaga ugali na maharage. Sasa hii itakuwa ni nzuri zaidi. Ubwabwa na kuku upike dada yangu.
Ah, afadhali imekukuta, afadhali imekukuta hapa, afadhali.
Sana nilikuwa naondoka.
Kwa hiyo ningechelewa kidogo ningekukosa.
Usingenikuta.
Ah.
Mzigo wangu kwa.
Mzigo wako kifupi ndio hapo hapa. Huu hapa.
Hivi viatu mbona vibaya hivi?
Viatu vibaya wakati viatu vizuri hivyo.
Hivi viatu vya kizamani.
Mbona mambo mengi lakini. Ona sasa hivi kupendeza. Sio unaona vilivyokung'arisha, eh? Au bila nikupiga na picha. Viatu vimekupendeza mwenyewe.
Hapa nisifie nivichukue tu, nitavichukua.
Kwa hiyo mimi naondoka baadaye.
Baadaye basi.
Ah, baadaye.
Nimesikia. Nimesikia kila kitu. Sogea. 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 Shemeji. Naona unapewa viatu, unahongwa viatu. Si kama nani? Eh? Unamhonga shemeji yangu. Unahonga. Ah! Shemeji unahongwa. Kwa nini uhongwe?
Kwa shemeji.
Kwa nini uhongwe? Unahongwa viatu hapa hapa nyumbani kwa dada yangu. Bwana wewe vipi wewe?
Mzee wewe kuelewi.
Sumzo mzee, hawezi kunielewa.
Shemeji huyo muha, huyo muha.
Staki. Hakuna cha nini? Nini?
Huyo muha.
Wewe muha.
Ndio mimi mua.
Wewe muha wapi?
Mkopesha vitu ndo nikopesha vivindala hapa.
Unasemaje nani?
Muha huyo wa Kigoma eh.
Muha. Unajua Ujiji?
Ndio napajua.
Ujiji. Nimekaa kule Ujiji sana. Unajua Mahembe?
Napajua. Yaani kote huko wewe sio mitaa yangu.
Mwandiga? Kasulu? Hongera sana. Hongera. Ndo amekopesha viatu. Ah! Huyu ndugu yangu, viatu hivi babu leo usimpe hata shilingi 10.
Nipata hela.
Huyu ndugu yangu, nenda ndani, nenda ndani. Hivi haya kavae, shemeji kavae. Anashukuru sana ndugu yangu bwana.
Ah, utalipa wewe.
Wewe si ndugu yangu, muha mwenzangu. Usimdai hela yule shemeji yangu. Asante ndugu yangu eh. Haya. Haki ya Mungu.
Shoga yangu vipi? Poa.
Kwema.
Kwema vipi?
Umepika mboga gani udugu wangu?
Udugu yani hapa kuna mgeni amekuja jana, kakaangu ameleta migebuka ndio hiyo hiyo nimeinjika kutoka Kigoma hiyo.
Shoga yangu una vimchuzi kidogo uniazime?
Mchuzi wa nini tena? Vimchuzi unataka umishie mtoto?
Ugali wangu hauna mboga.
Jamani, mbona mtesa mpaka sasa hivi bado hajala?
We. Mchuzi? Mchuzi? Pumbavu. Huna mume? Huna mume? Nasema hivi, samaki zangu hapa lambi mtu. Pumbavu wewe. Na wewe una akili wewe?
Kidogo tu.
Usinishawishi. Wewe mbona unajanja sana wewe?
Vimchuzi kidogo.
Wewe hauna mume wa kukununulia mchuzi. Kwenu.
Udugu, mbona unakuwa na roho hiyo?
Staki, staki, staki. Kwenye chumba chako.
Shoga asante.
Toka hapa. Nyani wewe.
Kalete bakuli.
We. Staki. Dadangu usinikorofishe. Usinikorofishe. Sasa naingia chooni kumaliza shida zangu. Ninaingia chooni kumaliza shida zangu. Nikisikia habari za mboga, mchuzi, nikitoka nje ya choo utakuwa umekanyaga.
Mbona
Pwe. Roga mboga.
mtu nalomba kama mkanga sumu jamani.